Kwa hiyo naposema mahali hapa nasema kwamba kama umezoea kukaa mahali pa siri, ni mtu wa kuongea na Mungu, kutaka kwanza kumjua yeye, afu yeye kumwomba akushauri juu ya maisha, hatua zile unazotembea, hatua unazopitia kama ziko sawa, ndipo ataweza kukupa akili.
From the moment that I wake till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful.
Lakini kuketi mahali pa siri kuna kufanya Mungu akupe taarifa za kila aina, akupe kuweza kung'amua mabaya na mazuri.
All my life you have been so, so good.
Samueli wa kwanza 3:21 inasema, naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana alijifunua kwa Samueli huko Shilo na kwa neno la Bwana.
With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Ukiketi mahali pa siri ukamwambia Mungu, naomba nikufahamu kwanza, sio ninaomba pesa, sio ninaomba mume, sio ninaomba sijui nini, sijui ninaomba nini.
I love your voice. You have led me through the fire
Ukaomba toba, ukaomba rehema, ukaishi maisha matakatifu, Mungu atajifunua kwako.
in darkest night.
Muulize kuhusu
You are close.